Sawa. Na hapa tutarudi kule kule, kuna kitu nilikuwa nalia sana ukizungumza. Tulikuwa tunazungumza sana kuhusu hawa ma manager wa michezo, sporting director, sawa, wa klabu. Kwa maana sporting director hawa ndo wanalinda falsafa ya timu.
Okay.
Sawa. Yaani unavyosikia kwamba Barcelona wana asili yao ni mpira wa pasi, wanacheza tic tac sijui nini, kuna sporting director kwamba inapotokea mwalimu ameondoka, tunahitaji kuchagua mwalimu mwingine. Sawa. Kwenye yale mapendekezo lazima sporting director aangalie huyu mtu anakidhi kwenye falsafa yetu
Au yuko nje ya falsafa.
sawa, ama yupo nje ya falsafa.
Ya falsafa, ndio.
Kama yupo kwenye falsafa yetu, tunaweza sasa jina lake naye tukalipitisha kwenye wale ambao tunaweza tukawajadili, aidha tupokee CV zao ama tufanye approach ya kumuomba aje tufanye naye kazi. Sawa. Kwa sporting directors hawa ndio huwa wanalinda falsafa ya timu. Kwa hiyo nimekuwa surprised kuona timu haichezi kwa falsafa ama kwa utaratibu ambao wao wenyewe wameuzoea, si ndio? Lakini anaongezwa mwalimu kwenye benchi la ufundi wakati yule ambaye yupo na ndio top, kwa sababu kocha msaidizi huwa anasimamia program zinazoandaliwa na kocha mkuu, na sio kwamba kocha msaidizi yeye ndo anaandaa nini program. Kila kitu kinaandaliwa na kocha mkuu, kocha msaidizi anapewa kwenda kuzisimamia. Sawa. Kwa hiyo nadhani hii ni sehemu ambayo bado tunaendelea kuonesha udhaifu, kwa sababu klabu kama inaonekana timu haichezi kwa falsafa ama taratibu ambazo wenyewe wamezizoea. Maanake mwalimu anafundisha tofauti na falsafa yao, si ndio? Kama mwalimu anafundisha tofauti na falsafa yao, sehemu ya kwanza ambayo ilikosewa ni wakati wa kufanya machaguzi ya mwalimu, kwa sababu alichagua mwalimu ambaye hafiti kwenye falsafa yake. Unamletea mwalimu msaidizi, still mwalimu ana falsafa zake ambazo anaziamini. Sawa, yani huyu kumleta mwalimu msaidizi bado yeye ataendelea
Kwa hiyo hawajatibu kidonda.
kama umeona hiyo ndo tatizo. Sawa, kwa sababu hawawezi kuweka public vyote ambavyo wamevinini wamevijadili.
Ndio.
Hii inakuja ni just to brainwash, kupunguza ile pressure, kwa sababu wanafahamu tuna wiki 2 za mapumziko. Hizi wiki 2 timu itakuwa imepata watu wamefanya recovery, kuna vitu vingi tutakuwa tumefanya analysis ya namna ya timu, tunaweza tukaenda kuingiza kitu kipya. Sawa, lakini kuja kuniambia kwamba mwalimu ndio tatizo, yani technical bench kulikuwa na shida, alafu unaongeza mtu, wale wenye shida bado wapo. Sawa.